Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, iyyakum wal hasad fa innal hasad yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar al-khatab. Mtume anasema jiepusheni sana hasadi, kwa sababu hasadi inakula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni. Hasadi ni kitu kibaya sana, na watu wengi sana katika zama hizi wamehusudiwa. Mashetani yamekuwa mengi, majini yamekuwa mengi, watu wabaya wamekuwa wengi, binadamu hatupendani, majirani hatupendani, Waislamu sisi kwa sisi hatupendani, japokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema innamal mu'minuna al-ikhwa, hakika waumini wote Waislamu wote katika ulimwengu huu ni ndugu. Lakini sasa udugu wetu sisi leo haupo. Taghayyarat almawaddata wal ikha'u, mapenzi na udugu umebadilika. Wa qalla sidqu wa inqata'a arraja'u, na ukweli umekuwa haba, haupo kabisa ukweli. Kwa haya yote yamebadilika kutokana vipi? Kutokana na maisha ambayo tunaenda nayo. Watu wapendani, watu wanarogana, watu wafanyana hasadi, wafanyana sihri. Ndio maana Mtume Muhammad akasema tena katika hadithi, alhasadu hiya alhaliqa, hasadi ni kiwembe, hasadi ni kinyozi, hasadi ni kisu. La tahliku sha'ri innama tahliku din, sio kinyozi wa nywele hasadi, isipokuwa hasadi ni kinyozi wa dini. Ukiwa na hasadi, manake dini yako inanyolewa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hasadi. Kwa watu wabaya ni wengi sana. Kwa kutokana na hivyo sasa, kuna watoto wadogo wanaosudiwa. Kutokana na hivyo sasa, nikaona nikuandalieni hii dawa. Dawa hii ni special kwa ajili ya kuitoa hasadi katika mwili wako. Haya ni mafuta, ni mafuta kujipaka, mfano wa mafuta ya mgando. Ni dawa nzuri sana ya kutoa hasadi. Nimeipa jina la Wiqayatul Insan min aljinni washaitan, kinga ya mwanadamu dhidi ya majini na mashaitani. Kwa haya ni mafuta ambayo nimeyatengeza mimi mwenyewe binafsi, nimetoka katika vitabu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya ni mafuta ya hasad, nimeipa jina kwamba ya Wiqayatul Insan min aljinni washaitan. Ukiwepo Dar es Salaam haya unayapata yote, lakini pia ukiwepo Zanzibar pia unayapata, lakini pia tunasafirisha nchi zote. Kama mtoto wako amepata hasadi, kama mtoto wako amepata sihiri, basi insha Allah kwa uwezo wa Allah mchukulie haya, atafanikiwa na kila kitu kitakuwa sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu maradhin dawaun illa almaut wal haram, kwamba maradhi yote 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 yana tiba zake isipokuwa maradhi ya mauti na maradhi ya uzee ndio hayana tiba, lakini hasadi inatibika. Na haya mafuta ukijipaka tu, basi mtu mbaya awe ni mwanga awe mchawi, mtu yoyote alikuwa mbaya, basi hataweza kukudhuru kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dar es Salaam haya yapo, lakini pia Zanzibar haya yapo, yanapatikana. Na insha Allah ukihitaji namba zangu za WhatsApp hizo hapo nimeziweka hapo, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allah. Wiqayatul insan min aljinni wa shaitani, kinga ya mwanadamu dhidi ya majini na mashaitani. Kama mnavyoona haya hapa yapo, na insha Allah wahi mapema, mzigo ni mwingi, lakini haukai sana, mzigo unamaliza sana, kwa sababu watu ni wengi sana na mzigo unaendelea kumaliza. Ni mwingi mzigo, lakini pia watu ni wengi, kwa sababu wenye matatizo wanaumwa ni wengi sana. Sasa ukijipaka mafuta tu kwa uwezo wa Allah, basi hasadi yako yoyote katika mwili wako itaondoka na hatoweza kukudhuru mtu yoyote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inshallah khairi, namba za WhatsApp zapo, ukihitaji chukua hizi hapa, chukulia watoto wako japo mbili au tatu kwa bei rahisi tu. Mwenyezi Mungu atakulinda na hasadi za walimwengu na majini na mashaitani. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyofuata mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.